Hapa na MC Josse na ambapo tuko hapa karibu Maxwell. Hii ni tao yetu, huku ni town center. Jose amekuwa mzito wetu for a very long time. Big man kutoka soko, watu kutoka mbali, watu kutoka mbali. Akiko Jose ni ariaga makodo makiria mate mahembe mate man makorogota hau muketire na nini na ngima na githaiga.
Na maembe na marigũ twagũraga mateni.
Ati sasa hivi amejaza tumbo mzee, amejaza waist mazee. Tunakuwakaribisha kwa show yake, alikwambia kuna show, kuna event mazee ya kutolea Mungu shukrani, shukrani, kutolea shukrani kwa watu wote wa Nanyuki, shukrani kwa leaders wote wa Nanyuki.
Thanksgiving tu. Yes.
Mazee Jose, thanks mazee, umeonyesha ile kwamba tunaweza toka mbali na tuende mbali.
Yes, sir. Asante. Tunaweza toka mbali na tuende mbali.
Jose, hebu tuambie juu ya hiyo event.
Manze, asante sana kwanza kwa kukubali kuniita.
Karibu.
Tunashukuru sana my chairman, King Survey Mfalme.
Yes. Safi mfalme. Babu kubwa.
Mfalme ametusaidia hii kazi sana.
Yeah. Naam.
Tumejaribu kumobilize kwa marafiki wetu angalau tuwe na hii shukurani.
Yes sir.
Kwa maana ni maombi tunafanya kutoka kwa moyo wetu. Kama vile umesema miaka 20 kutoka tukiwa soko watoto wadogo tumelewa na maembe na leo Ngai agatukinyia haria tukinyitie.
Yes. Na tutiaharagwo.
Hiyo ni kitu ya kuambia Mwenyezi Mungu asante.
Mungu ametukuza.
Kwa hiyo tunawaomba tu Saturday, 23rd, coming Saturday.
Yes sir. Yes. Yes.
Zote tukutane tu pale church ya Pefa kuanzia saa 4, watu wataanza kuingia kuanzia saa 2 asubuhi na tutaendelea mpaka around 4:30.
Yeah. Yes.
Kwa hivyo hatutaweka watu sana kwa maana kuna wageni wanatoka mbali. Mkuje tuchapiwe neno na bishop wetu Daktari Joel Waiguru ametusubiria sana pale.
Yes sir.
Tuko na waimbaji wengi watuimbie.
Yes.
Tuko pia na viongozi kama wewe hiyo siku pia usalimie watu.
Ai, mko tasalimia wananchi.
Usalimie watu mere kuria tumite.
Nema.
Kwa maana tumetoka mbali.
Yeah.
Kutoka hapo tutamaliza tukule pamoja, tukunywe pamoja na tuambie Mungu asante. Ni hiyo tu, hakuna ati mambo mingi.
Kabisa.
Na hii si story ya siasa.
Hapa kuna siasa.
Siasa ikifika tunajua tunachapaga tu.
Tunachapaga, tunanyorosha siasa.
Tunanyorosha.
Mbaya mbaya mbaya.
Pengine chama ni pia sasa ni brotherhood.
Saini brotherhood. King Safe kutoka ghetto na saini amekuwa mkubwa. Mani wale ke. Hebu ambia watu chairman nini?
Kwanza pia mimi nashukuru Mungu sana.
Yes sir.
Yes.
Na pia kwanza ndugu yangu Ustadh nikwambie, Kinyagiro hau jaba.
Ai sawa.
Unafanya kazi nzuri,
Asante, nashukuru.
Kazi nzuri na tunaitambua.
hauweki boundaries.
Ai, tuweki boundary hakuna.
Kazi yako ni ya kuchanua wananchi na pia ni kazi ya udugu.
Kabisa.
Yes.
Kwa sababu unaona hata venye umenipigia simu kutoka jana, unatafuta mimi na MC Jose na watu wengine wanataka kujua story ya event.
Kabisa.
Niambie wasee kwamba ni 23 Saturday hii
Yes. Sato, this Saturday.
itakuwa ni event moja kubwa sana.
Kabisa.
Hii Nanyuki kuna watu wamepiga shughuli miaka mingi sana na hawajaikumbuka kurudi kusema asante. Kuna hata watu ambao tumesaidia pia wametusaidia, hatujairudi kusema asante.
Kabisa.
Ukiangalia historia ya MC Jose, huyu ni mzee ametoka mbali sana.
Hiyo najua. Watu unajua watu wali.
Unajua
Mama wana ikirite to blazer, hatu watu
kuna
kama.
Watu watoka mbali.
siku fulani niliona watu wakiweka TBT. MC Jose alikuwa ameweka yake. Nikaona jamaa amekomenta anasema nimeona MC Jose amepiga Supreme Court.
Tulikuwa tunavaa makoti kama zile za church ya Wall. Hiyo miaka
Zile mrefu hivi.
Sababu zimepigwa wapi?
Huko.
So ukiangalia hiyo journey, that's a progressive journey.
Yeah, it's a journey.
Ukiangalia hiyo journey ya MC Jose ni safari ya Ngai, safari ya wendo, safari ya hope.
It's a journey.
Yaani ni journey kubwa.
True.
Na so ndo tunaambia wase wote wa Nanyuki, Kenya, Laikipia, Nairobi, Mombasa, Kisumu, Dar es Salaam, wapi, kila mahali. Hii Saturday tutakuwa pale Pefa Cathedral Church Nanyuki.
Pefa Cathedral.
Kabisa.
Nyuma ya stadium hapo.
Tushukuru Mwenyezi Mungu.
Tushukuru Mwenyezi Mungu.
Hakuna story nyingine.
Yes.
Event ni ya watu wa Nanyuki na ni ya mtu wetu.
Yes.
Mtu wa Nanyuki, please avail yourself. Turudishe Mungu shukrani. Juu ya MC Jose mate.
Asante. Thank you senior. Kazi nzuri.
Mate. Kuna watu unaangaliaga ati brushing shoulders with the mighty. Unaambia Mungu tu asante.
Amen.
Jose, Mungu akubariki na niongozi furahi.
Tuke tuamue tufurahi. Asante sana bro.
Tunafurahi.
Tunaenda mbali.
Na nimeona karaoke na wewe umeamua. Leo wewe tutakuongea, yako inakuja bro.
Yake utarusha rusha.
Yako inakuja. Na mimi super girl utangaze hii kitu Wednesday kwa nini?
Kwa Moran.
Kwa event ya Moran.
Na pia tunaambia watu wetu wa Real FM, watu wetu wa Uzuri Radio, Captain TV na Nyuki Youth TV, Nyuki Media, hiyo ni kazi yenu.
Yes sir.
Media zote zikuje.
Make sure umerusha hiyo event, umekaribisha mtu wetu.
Na hii siku hii wiki warushe by the way yote. Juu leo ni Jose, Leo ni Jose, kesho ni
Tutapeperusha kwanza, tutaenda live. Inshallah. Octo kama chairman wa
kesho ni UTV, hiyo ingine ni Captain TV, FM, Juicy Radio. Kwa maana sisi ni wana Laikipia, tunafaa tushirikiane. Kwa hivyo Yes.
Wacha nikwambie kitu moja. Kuna kitu vijana wamesema sasa hivi.
Yes.
Hatuwezi sisi wote toshea mahali moja.
Hatuwezi toshea mahali pamoja.
Lakini hiyo event unafanya, wakati mwingine unanipigia yako unaniambia Survey nishie event Isiolo.
Yes. Yes.
Wakati mwingine unapigia mtu mwingine. So hivyo ndo tunaambia vijana.
Yes.
Hatuwezi toshea mahali moja sisi wote. So ni vizuri tukisikia jamaa wetu mmoja anapiga shughuli, Tunamsupport mia kwa mia, anasimama.
Tunaruka hapo.
Na MC Kiarie, MC Kiarie, Kiarie, ukuja na hiyo serikali yako yote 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 hapa. We, hiyo kiti uliachiwa na huyu mzee. Hebu kuja na hiyo serikali yote yote ikuje Wote na MC Jairo njoo, wote kujeni, kujeni.
Iwe ndani. Kila mtu.
Huko ni home ground.
MC Wanjogo, kila mtu.
MC Wanjogo.
Kuna watu wengi sana wako na talent.
Wako na talent sana.
So wote Saturday ni siku yao.
Msijali, hakuna siku ya kupondwa tena. Sasa ni kuamka, mtu anaamka kivyake.
Yeah.
Na Jose amesema, Chairman amesema, so tupatane huko.
Asante sana.
Tupatane.
Bishop Daktari Waiguru.
Tupatane kwa daktari.
Thank you. Asante.